Oya, vipi mwanangu? Unajua jamangu siku hizi hata sikuelewi kabisa na mambo ya ajabu rafiki yangu.
Naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Yaani umenistua mimi mwenzio kinani? Nusu kidogo ni mwage tu nyungu ya ugali. Chukua basi maji ya kunywa. Hasa nakunywaje maji wewe? Kuna kimbizwa. Oya. Kilichokula ni kitu gani mwanangu? Hebu niambie basi rafiki yangu, kilichokula ni kitu gani? Kilichokuta ni kitu gani? Eh? Oya mzee, sinakuuliza ndugu yangu. Yaani jamangu siku hata sikuelewi. Unaenda wapi?
Nakuja.
Unakuja ngapi? Yaani mimi mwenyewe napiga kule ujue.
Si nimekwambia nakuja au?
Ushasoma.
Kweli.
Hivi mambo hayaendi, unaelewa? Lakini
Bro, ukiachilia na hayo ambayo mimi nimekuelezea, mimi kuna ndoto za ajabu ajabu mimi naziota zinanivuruga. Yaani zinanifanya nakosa amani unajua. Kubwa zaidi linalonitesa mimi. Bro, ndoto, ndoto, ndoto. Bro, mimi naota vitu vya ajabu unajua. Naota vitu fulani hivi ambavyo kikawaida mtu nikimuelezea anashindwa kunielewa. Juzi nilimwambia yule mwanamke tutoke twende tukaenjoy nini, lakini nia na madhumuni mimi nimwambie Ndochi aje kumuona shemeji yake. Unajua si binadamu si tulivyo, anaweza akakutana naye njiani alafu yakawa mengine.
Sawa sawa kabisa.
Time nimempigia simu ameniambia nakaribia kufika. Umeelewa vizuri? Yule mwanamke aliniambia naomba mimi niende wapi? Niende nikaongee na simu. Umeelewa vizuri? Anatoka mwanamke, Ndochi anaingia. Bro, cha kushangaza Ndochi anakuja kuniambia pale getini hakumuona mtu.
Oh. Na Ndochi ana tabia labda ya uzushi uzushi hivi labda. Inawezekana kapishana naye kweli.
No bro, yani iko kigeti chenyewe nachokwambia ni kidude fulani kidogodogo hivi yani. Yaani ni kageti fulani hivi kadogodogo kwamba hata mtu akipishana hivi ni lazima yani ni rahisi kuonana, yani ni hakuna maficho bro. Hivi kigeti kako fulani hivi kadogodogo. Kwa kama hata mnapishana hivi, tena ikiwezekana kama mtu ni mnene mnaweza hata mkagusana hivi.
No.
Lakini huwezi amini anakuja kuniambia mimi sijamuona. Nikasema hiyo isitoshe. Tuachane nayo hiyo. Nikatoka mimi nikachukua simu nimpigie yupo wapi. Pale nimemwangalia nje sikumuona. Nachukua simu nimpigie. Bro, simu inaita hapa. Hapa tulipo. Simu naisikia inaita huku, simu naisikia inaita huku. Simu nasikia inaita huku, simu nasikia inaita. Hapa hapa tulipo tulipokuwa tumekaa. Pale pale sisi tulipo simu inaita. Baada ya muda mfupi pia akanipigia yeye simu mwenyewe. Oh, mimi niko nyumbani, mama ameniita. Simu imeita pale pale, yani pale pale sisi tulipo. Afu ananiambia yuko nyumbani, mama kamuita. Umeelewa vizuri bro?
Sasa sikia nikwambie mwanangu, umeelewa? Mimi kuna kitu nakipata hapo. Kuna kitu nakipata na yani hapo msaada wangu mimi ni kitu kimoja. Huyu mwanamke tafuta tena out naye. Ushanisoma? Kama ni kiumbe tofauti, kuna maswali matatu muulize. La kwanza kabisa, swali la kwanza muulize wewe ni nani? Swali la pili, unatokea wapi? Na swali la tatu muulize unahitaji nini kutoka kwangu? Umeelewa? Yaani hakikisha unapita umo umo. Kwa hiyo kama ni binadamu atakuwa rahisi kuyajibu ya maswali, ila kama ni kiumbe tofauti na binadamu atazugazuga, atasuasua. Wewe pita umo umo, wewe ni nani na unahitaji nini kutoka kwangu, unatokea wapi? Mimi nadhani kama ni kiumbe tofauti utajua mwenyewe tu.
Kwa nini inaweza ikawa rahisi hivyo kwenda kuweza kugundua?
Ni hivyo, lakini sasa usimuhisi mtu tofauti. Unajua bwana, jini sio mchezo bro. Yaani asikwambie mtu yoyote. Usiombe kutana na jini. Na kama ingekuwa ni jini huyo, sijui kama usangeona. Kwa hiyo aone mwisi vibaya.
No, siwezi kumhisi vibaya.
Sema kuwa makini sana, kama nilivyokuambia siku zile, majini sio watu wazuri. Kuwa makini sana. Na usiombe kutana na jini. Mimi nahitaji simu bwana. Kwa hiyo
poa, mimi acha nielekee hivyo.
Basi ana noma.
Ila unaonaje tukapumzika hapa?
Wapi?
Hapa.
Mi kuna swali nataka nikuulize kama hautojali.
Uliza tu.
Hivi wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu? Umetokea wapi? Na lengo lako ni nini kwangu? Nataka nifahamu hilo.
Jamani, yaani swali ni gumu, nashindwa kulijibu. Mbona swali lina majibu tayari, mimi siwezi kulijibu.
No baby, naomba nijibu. Nataka kufahamu we ni nani, umetokea wapi na unataka nini kutoka kwangu?
Kwa kuwa umetaka na umening'ang'aniza, acha nikuonyeshe mimi ni nani.
Kumbe Ndochi, bora ndugu yangu ulivyokuja.
Kwanza kabisa naomba nisamehe ndugu yangu. Umenishauri, ulikaa ulitumia muda wako Ndochi kunielekeza. Nilikwenda kwa bro nikamwelezea, lakini naye pia alinishauri, aliongea sana kuniambia, mdogo wangu, ukifanyia hivi utapotea, kia ukifanyia hivi utapotea. Sikutaka kumsikiliza, ila we ni ndugu yangu ambaye mimi nilitakiwa nikae nitengamanishe akili yangu nikusikilize, lakini Ndochi mimi sikukusikiliza. Niliona kama unazingua, hutaki tuendelee, hutaki tufanikiwe. Ndochi, niliyoyakuta ni mazito, niloyaona kule ni mazito ambayo siwezi hata kutamani yarudie. Mimi nataka nirudi nyumbani, nataka nirudi kijijini, bora nikakae nilime mjini, mimi sipawezi, bora nikae nilime, maisha yangu mimi yaendelee. Ndochi, nasikitika kukwambia yule mwanamke sio binadamu,
Yasmini
ni jini. Sasa mimi naongea unanicheka Ndochi? Naongea mimi niko serious una...